Guys, tumedrive all the way kutoka Washington, Seattle mpaka sasa hivi tunaingia boda ya Canada. Boda ya Canada na Marekani. Tumedrive long way driving. Kutoka kwanza tumeanzia kwetu tulipotoka California mpaka Oregon, Oregon mpaka Washington, na Washington sasa hivi tunaingia boda ya Canada. Ona, hatuna passport. Mimi sina green card yangu, ye huyu kangu hana passport. Sasa sijajua tunaingiaje Canada. Lakini tunataka tuingie boda ambao between ya Canada na Marekani tuangalie. Na mimi niseme bwana, bwana nilifika boda ya Canada bwana. Wacha tuangalie boda ya Canada yakaaje. Tujue inakuwaje.
I got this one.
Ile pale sema customs and immigration. So if you cross there is the
They're gonna ask for passport.
In 500 feet, at the traffic circle, take the third exit onto the I-5 North ramp to border crossing.
for the passport if you cross there. Ukicross pale nahisi wanakuuliza kwa passport. Nimesikia Google anavyoongea hapa. Tuambia sijui border crossing. Sasa tutaki cross maana nikicross pale, of course sisi hapa tuna makaratasi. Mimi na vigezo, huyu mwenzangu na mimi hapa yeye ni Marekani kabisa.
You see what tells me.
Umeona?
Turn left onto 3rd Street, then turn left onto C Street.
Hana shida. Na mimi hapa ni mkazi wa Marekani, sina shida. Hamna mtu mwenye shida na makaratasi hapa. Lakini shida ipoje? Shida ipo kwamba hatujabeba vitu vyetu. Yeye hajabeba passport yake wala mimi sijabeba green card yangu. Kwa hiyo hatujui kama tunaweza tukacross alafu akaja kutusumbua.
Take the next left onto C Street, then turn left onto 2nd Street.
Hii yote ni maeneo ambayo karibu na boda ya Canada. Sasa tunataka tuangalie kama
Bless you.
Thank you. Sasa tuangalie kama tunaweza kukaa katikati ya boda ya Marekani na Canada.
Take the next left onto 2nd Street.
Hizi ndio nyumba za mwishoni mwishoni wa Marekani. Yaani hizi ndio nyumba ambazo zipo mwishoni wa mipaka ya Marekani. Mbele kidogo hapo tena sio Marekani tena, ni Canada. Umeona? Lakini kitu ambacho unatakiwa kujua, if you have an American passport, you can get into Canada without visa, right?
In 300 feet, turn right onto B Street. Take the next right onto B Street.
Yeah.
Right.
Ukiwa na passport ya Kimarekani unaingia Canada bila visa. Yaani ile hisi ni border. Ukiwa na American passport unaingia Canada bila visa, unahitaji visa. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa. Lakini mimi mwenye green card nitahitaji visa bado. Japo visa yangu mimi haitosumbuka sana kwa sababu ni mkazi wa kudumu wa Marekani, kwa hiyo sitosumbuka sana kupata visa sababu unakuwa ni visa ushaaminika. Unajua mtu ukishakuwa unaishi Marekani unakuwa unaaminika kwamba unaweza kuingia nchi ya watu na ukaondoka, kwa sababu huna haja sana ya kukaa, kwa sababu wewe ushatoka kule ambako unasema bwana da, natamani nizamie. Mimi sina haja ya kuzamia Canada. Kama naenda Canada naenda tu kutembea na kurudi. Sina haja ya kuzamia. Na kama nataka kukaa Canada nitafanya process kwa sababu ninakuwa na ukazi wa kudumu wa Canada, wa Marekani. Huo unakuwa unanibeba. Status yangu inakuwa inabebwa kwa ukazi wa kudumu wa Marekani. Sasa we don't know if this is Canada over there. I wonder kama zile kule ni nyumba za Canada. I think so. Nahisi kule ni Canada. Hizi zile nyumba za kule upande wa kule I think ni Canada. Yeah, you see the flag? Yeah. Muona bendera ile? Muona bendera ya Canada? Kwa hiyo zile nyumba zote upande wa kule. Muona ile bendera? Nataka nikuonyeshe ile bendera. Nyumba zote za upande wa kule ni Canada na hapo kuna ule border. What? Their border is so simple. It's not even a wall. Yaani border hamna hata ukuta, sasa wanaaminiana sana wadau. Canada na Marekani wana uhusiano mzuri, yaani wanaaminiana, hamna hata ukuta. Wale pale wanaonekana ni wa Canada au huku ni wa Marekani.
You ready? We can only be here for 15 minutes. We don't have to pay in order to be here. You good?
Okay, for 15 minutes tunatakiwa tupaki, hatuna haja kulipa.
You follow the sidewalk to get to the Peace Arch Monument. And that is going to be your border where you can stand between two countries.
Which one? That one?
Yeah, see that one that has the flag on it? Right there.
Oh, right there.
Mm-hmm.
Okay, let's go. Guys, subiri tuende. Boda ya Canada na Marekani, I say. Tumedrive a long way kutoka California mpaka Oregon, Oregon mpaka Washington, na sasa hivi tunaingia boda ya Canada na Marekani. Mimi sina passport nini Green card yangu. Kwa hiyo ningekuwa na green card yangu kidogo ingekuwa na afadhali, tungeweza kuvuka kwa kutumia immigration. Na yeye angekuwa na passport yake ya Marekani. Marekani ukishakuwa raia wa Marekani unaingia Canada bila visa, unahitaji visa, wala unajitumbukia tu. Afu na unarudi zako Marekani. Kwa hiyo nahisi hapa tupo karibu na tupo boda. Kwa hiyo unaona kule nyuma kwangu kule ni upande wa Canada, hii hapa ni Marekani. Kwa hiyo utaona pale kuna bendera ya Marekani. Sijui kama utaiona, sijui nigeuze kamera. Lakini kule na hamna ukuta. Hamna ukuta. Yaani hapa wale pale wanaonekana wanacheza kule ni wa Canada, huku ni wa Marekani. Kwa hiyo we are here guys. Hey, raha sana kujisikia kwamba nimetoka kwetu Tanzania huko, lakini sasa hivi natembea kati ya boda ya Marekani na Canada. Alafu kule kuna bahari, subiri nigeuze kamera. Kwa hiyo kule utaona kuna bahari. Na hapo kuna piga baridi sana hapa. Kuna baridi sana. Kule kuna bahari. Wale kule ni wa Canada jamani. Wow, angalia wa Canada wanacheza bwana. Familia za wa Canada wale wanacheza. Boda ya Canada. Hii ni park. Hii ni parking. I mean, ni park area. Ambao unaweza kuja hapa na familia yako kucheza, lakini kuna baridi sana sana sana. Wacha tuende kwenye katika line kabisa ambayo hapa ni Canada na huku ni Marekani. I say, I can't believe tunaingia kule, nyumba zote za kule ni Canada, nyumba za huku ni za Marekani. I think that's a immigration border. That there.
Yeah, I saw that's like one of the official ones.
Yaani pale nahisi ni immigration border. Kwa hiyo ukipita pale watakuuliza una passport, you have a passport, whatever. Unaona? Sasa nitaki kudili na mambo haya. Unaona? Oh, so it's cold, but we're good. Na majaketi yetu. Wacha tuende hapo kwenye line American Kitchen. Ah, it's cold guys, really really cold. Hey, toka Washington kunapiga baridi. Sitaki kuwa na kupigwa baridi sana. Where is it? Oh, I think this way, right?
Yeah, I found his leash.
Ah. God. Kuna baridi sana. Acha wewe tuingie boda ya Canada na Marekani guys. Ah, nani anataka aingie Canada bwana? Kama kuna mtu anataka aingie Canada. Maisha ya Canada bwana, mnaweza. Maisha ya Canada ni baridi. Kama mtu ambaye unasema bwana nataka nije kuishi Canada, Canada ni baridi. Hapa tu kwenye boda tushaanza kupigwa na baridi kwa sababu Canada ni all the way north of the world. Yaani kaskazini kabisa wa dunia ndio Canada. Umeona ile boda, ile immigration center pale. Wrong way. Kwa hiyo pale ukifika pale na gari yako, unaona pale lazima gari zichekiwe. Wanaotoka Canada au huko wote wanatoka Canada, lazima uchekiwe kabla hujaingia Canada, na wale wanatoka Marekani lazima wachekiwe kabla hawajaingia Canada. Wanaotoka Canada lazima wachekiwe kabla hawajaingia Marekani, na wanatoka Marekani lazima wachekiwe kabla hawajaingia Canada. Wow. Wow. This it? We can walk up there?
Yeah.
Yeah, this is still America. Oh, pale. Okay, that's still America, right?
If you go over to that white monument and you stand in it, you are in both countries.
Okay, over there, that tower. Naambiwa nikienda mpaka kwenye ile tower ile ambayo ina bendera ya Marekani ndio mwisho wa Marekani. Pale nyuma ni immigration, lakini hapo ndio mwisho kabisa wa Marekani. Ukivuka hapo unaingia Canada, unaingia nchi ya watu. Umeona? Na wale kama wale wakwambia wale familia walikuwa wanacheza pale walikuwa upande wa pili huko. Maana wale pale ni familia za Canada. Sasa najiuliza, mbona boda za wenzetu hizi boda ni simple sana hii. Boda ambayo ni ngumu ni boda ya Mexico na Marekani, kwa sababu wa Mexico wana tabia ya kuzamia. Kwa sababu wana tabia ya kuzamia, ndugu zangu, Marekani hawapendi. I mean, wanawaruhusu waje, lakini unakuta wanaulizwa maswali mengi. Lakini hapa angalia Canada, boda yake hamna hata ukuta. Kama mimi ningesema nizamie Canada, naingia tu hapo. Thank you. Thank you. Wameacha nivuke. Shit. All right, thank you. Umeona?
Yaani nikisema hapa ndugu zangu niseme nizamie Canada, naingia zangu Canada. Pwi. Mimi tu. Lakini hatuna haja ya kuzamia Canada sisi. Hatuna haja ya kuzamia Canada. Umeona pale kuna bendera mbili, sijui nitakuonyesheni. Hapa ndo maximum. Umeona? Hapa ndo maximum ya kwenda. Hapo ukivuka boda hizi nguzo hizi zimeseparatisha kati ya United States na Canada. Hicho unatakiwa ukijue. Hapa ni United States international boundary. Alafu huku is a Canada. Ha, nishaingia Canada jamani. Nimeingia Canada. Na pale juu utaona kuna bendera zote mbili. You can see the bendera
You can actually go inside of it.
ya Canada na bendera ya Marekani. Angalia hii boda ilivyokuwa rahisi yani. Yaani mimi nishazamia Canada jamani. Nimezamia Canada. Angalia wale wa Canada kule. Nimezamia Canada. Juu pale kuna bendera mbili utaona. Ile ya Canada imejificha kidogo kama imejifinya. Guys, nimezamia Canada. Nimezamia Canada. Okay, oh, we are in Canada right now, right? Yeah, we are in Canada.
See that? It says USA Canada border.
You wanna hold me? Yeah, we are in Canada guys, na hapa.
Uh-huh.
Nataka nizamie Canada moja kwa moja. Alafu pale kunaonekana kuna migration nyingine pale mbele. Umeona? Kuna immigration nyingine mbele. Kuna immigration nyingine. Sasa nimeleta Canada, nimekuja na bendera yangu ya Tanzania. Nipo nimezamia Canada. United Republic of Tanzania ipo Canada guys. Ipo Canada. Tanzania kuna mtu ashai kuleta bendera ya nchi yake katikati ya boda ya Marekani na Canada? Only Mshana the Blacksmith ndio nimeleta bendera ya Tanzania katikati ya boda ya Canada na Marekani. Wow, I'm proud to be American and Tanzanian. I'm proud to be American and Tanzanian. Look, look, look guys, we are Tanzania.
Look over here. Awadhi.
Wow.
See that?
Wow. Bendera ya Tanzania lazima ipepee Marekani na Canada. Marekani na Canada.
That's really cool.
Wow. Mungu ibariki Tanzania, wabariki viongozi wake, heshima, umoja na amani, hizi ni ngao zetu Tanzania. Now, bro, you know this country? You know it? What country is it?
I'm not sure about it.
You not sure about it?
Is this Somalia?
No, this is Tanzania.
No?
It's Africa.
Tanzania. Mama, mama, mama.
You are close though.
Yeah, I was close.
You are close though.
Yeah.
You are close though.
Yeah.
Oh, Tanzania. Welcome to Tanzania. It's the home of Mountain Kilimanjaro.
Oh, yeah?
The biggest mountain in the world. I mean, number two.
Damn.
Number one is
Damn.
No, Max, stop it.
Himalaya.
Yeah.
Number two is Mountain Kilimanjaro.
Damn, that's crazy.
Welcome.
Yeah.
You see some Serengeti, if you want to see Serengeti, if you want to see Zanzibar Island, all these beautiful tourist sites.
Come on.
Damn.
Only you can see that in Tanzania. And now I bring my country flag in the border of America and Canada.
Damn, we have to go there.
I'm so proud.
That's crazy.
I feel like I'm the most successful Tanzanian. Nice to meet you guys.
Stop it.
Yeah.
Bye.
Wow, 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 wow.
Thanks. See you.
Look at this. There is a boat over there, guys.
Peace Arch Park. Wow, it's beautiful.
Wow. Angalia, tumeondoka hapo boda ya Marekani na Canada. Angalia watu wengi wanatoka Canada wanataka kuingia US. Angalia hizo gari. Ni foleni za watu wanataka kuja US bwana. Eh bwana we. Angalia hiyo foleni, mtiririko wa watu. Kila mtu anataka kuingia US bwana. Asikwambie mtu. Lakini uzuri wake boda yake sio ngumu sana kwa sababu ukishakuwa na passport ya Canada unaweza kuingia US rahisi, na ukiwa ushakuwa na passport ya US unaweza kuingia Canada rahisi. Lakini angalia hizo foleni ya gari ambazo zinaingia US pale ni boda, lakini hapo unaruhusiwa kwa watu wanaoenda kwa miguu bila Bila kusimamiwa, bila kuangaliwa kama unazamia wala nini. Unaweza ukazamia tu mwenyewe ukiingia ukazamia. Kwa watu wanaoingia kwa miguu hawaulizwi sana, kwa sababu wanaaminiwa watu wengi wanaotoka Marekani wana vibali. Umeona? Ukishakuwa Marekani, maana yake hata kama wewe ushakuwa Marekani hapo ni rahisi sana unaweza ukazamia Canada. Ni rahisi kwa sababu unaaminika mpaka umeweza kuingia Marekani, maana yake uliipambania hiyo fursa ya kuingia Marekani kama umeingia kwa visa aina yoyote. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeweza kuvuka hadi border pale bila gari. Lakini ukija na gari lazima uchekiwe. Ukija na gari lazima uchekiwe. Umeona hizo gari zote zinaenda zinachekiwa pale. Ukija na gari lazima uchekiwe, lakini ukija kwa miguu unatembea tu hii boda yote mpaka pale unavuka. Umeona? Kuna checkpoint mbele kule, lakini natumaini pia unaweza ukaivuka. Lakini ukishavuka ule mlingoti pale wa bendera mbili, maana yake umevuka kati ya Canada, umevuka Marekani, umeingia Canada. Umeona? Hapa kuna historical whatever, historical site hapo unaweza ukasoma ukiwa na muda wako. Lakini wow, it's a huge dog over there. Umeona? Kwa hiyo ni rahisi. Na wale angalia, assume pale tumekutana na wa Canada, wale waliokuwa naongea nao ni wa Canada. Wale wa Canada wangeamua kuvuka pia wasingeulizwa. Manake ni rahisi kuzamia pia mtu ukiwa Canada, ni rahisi kuzamia Marekani. Manake unakuja tu na njia, unaifuata njia, unaingia kama sisi tulivyokuja hapa. Hamna mtu anaye anatuuliza. Kwa mfano sisi tumetoka Canada sasa hivi, tumetoka Canada, assume sisi tumetoka Canada sasa hivi. Nataka nizamie Marekani, ndo nazamia labda, assume nazamia Marekani hivi ninavyotembea. Manake hamna mtu ambaye anakuuliza, unaingia tu kama hivi unavyoingia, unaenda kupata, kama una gari yako pale au kuna mtu anakusubiri, unachukua gari yako pia kibati. Hamna mtu ambaye ametuuliza. Umeona? Hizi nahisi kuna kama kitchen, sijajua ni hotel na nini. Kwa hiyo maana yake mimi ningekuwa nimezamia hapa Marekani, maana yake nimetoka Canada nimetaka kuzamia Marekani, ni rahisi sana kuzamia. Kwa sababu hizi nchi zinaaminiana kiasi cha kwamba hamna ukuta, hamna separation. Angalia wale ni nyumba za Canada, huko ni nyumba za Marekani. Separation ni hii garden. Hii wanaita garden au wenyewe wa Marekani wanaita park. Hii ndio separation. Basi watoto wa Canada wanacheza kule, huku watoto wa Marekani wanacheza huku. Familia zinaingiliana, wa Canada na wa Marekani. Ona, ni rahisi sana kuzamia. Kwa mfano mimi nataka kuzamia Canada, naingia tu Canada, ila sina mpango huo. Sina mpango huo wa kuzamia Canada. Kama nataka kwenda Canada nitaenda kutembea siku moja, Mungu akipenda, lakini sina mpango wa kuzamia Canada. Kwanza baridi. Alafu kwa nini nizamia kati nipo na makaratasi ya US bwana? US ni mpango mzima bwana. Huko Canada ukishakosa option ya US ndio unaingia Canada. Lakini mimi nishapata makaratasi yangu ya US, siwezi nikazamia Canada. Gari yetu tumepaki hapa, utaona hapa familia zinaingiliana, huwezi kumjua huyu ni Marekani au Canada kwa sababu zinaingiliana. Angalia, hamna boda yoyote. Na gari yetu hapa tumepaki. Kimfano ndo nimetoka Canada. Maana niliingia Canada. Na kuna wale niliokuwa naongea nao pale, wapiga nao picha, nimeongea nao ni wa Canada, wamevuka upande wa US. Kwa hiyo asimu kama wangetaka kuzamia wale wa vijana pale, wangetaka kuzamia US, wangezamia, wangekuja na gari yao hapa, labda wapaki hapo, kuna mtu anawasubiri, wanapita hivi, wanaondoka na gari yao, hamna mtu anatuliza. Sisi wenyewe tulivyopaki hapa, hamna mtu anatuliza kuingia hapa ndani. Kwa hiyo utaona how it is easy kuingia kati ya hizi nchi mbili, na zote ni nchi ambazo zimefanikiwa. Canada ni nchi ambayo imefanikiwa na US pia ni nchi ambayo imefanikiwa kiuchumi. Kwa hiyo ni wewe una option mwenyewe. Una option mwenyewe, uingie Canada uzamie au uje kuteseka US na hustling and bustling. Ni wewe tu. Bas guys, hiyo itakuwa ni mwisho wa safari yetu wa kutoka California mpaka Oregon, Oregon mpaka Washington, Washington mpaka Canada. Na leo itakuwa ni mwisho. Sasa hivi tutaanza safari yetu ya kurudi nyumbani. I really enjoy this journey. I really enjoy everything. It was so amazing. It was super amazing. I'm so happy guys. I'm really happy. I like najihisi kama nimetembea kila sehemu. Ndani ya muda mfupi, ndani ya chini ya mwaka mzima. Yaani nimefika Marekani mwezi wa 6 mwaka jana, lakini najihisi nimetembea almost every place I wanted to visit. Kwa hiyo japo sijaingia Canada officially ndani ndani, lakini I'm proud of myself also. So I'm happy with everything. Now ni muda wa kurudi nyumbani. California is a long way to drive home, but inshallah we'll make it. Ramadan Kareem and bye bye.